Kikuu cha Embu na shule ya vijana ya Kangaru, huku wanafunzi wakitumia fursa hiyo kuimarisha talanta zao. Akizungumza pembeni mwa maonyesho hayo, mkurugenzi mtendaji wa KICD Charles Ong'ondo amesema kuwa tamasha hii itawawezesha wanafunzi kuhitimu njia mwafaka na kukumbatia vipaji vyao watakapomaliza masomo yao. Aidha, mwenyekiti wa maonyesho ya kitaifa ya filamu Christopher Odhiambo amebainisha kwamba maonyesho hayo yataendelea kuwa kitovu cha ubunifu wa sanaa na kuonyesha kile ambacho wanafunzi wanasoma madarasani.
Brings together all the children and young adults in our country, beginning from the early year education right to the university level, where we are tapping on the latent artistic potentials of our learners in terms of drama, that is the plays, and also we have other genres such as creative cultural dance. We have the mime, we have solo dances, we have verses, both solo and choral. We have also introduced mime and solo dance specifically for secondary schools, which were not there previously.
I just want to assure the country that even in relation to the festival here, as the learners are pursuing the creative arts as a learning area, as we go to grade 10, the beginning of senior school, we have already identified that those children who are interested in the performing arts pathway will be able to go to visual arts if that's what they want to do. They will be able to go to music and dance. Others will be able to go to theater and film.
Na